Umaarufu unatafutwa.
Nimeokota sarafu, hasa kwa nini nitupe? Wengine nishastafu, acha tu waning'ong'e. Ona jamani, so siri.
Cha cha wote. Nimetoka zangu da, yani hivyo fika tu siku ya kwanza nikatajua jina lako. Mtoto mzuri sana. Mtaani nikipita cha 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 cha. Leo nimepata fursa, nipo na wewe hapa. Na nilivyoonyeshwa kwamba ni wewe, ndio maana hapa nimekuja, bosi mkubwa, napiga magoti kwa ajili yako. Kweli wanasema mvua unyesha maji hutiririka. Au ukiniona tu kwanza mimi unanifananisha na tajiri gani hapa Tanzania au sio Tanzania, nje nje huko. Mimi napigaga show nyingi sana kule pamoja na Justin Bieber. Kama utojali, nimetoka Ulaya kule. Maana Justin Bieber alisema kama una mpenzi wako mpelekea kaka zawadi na imani atakapenda.
Aya, acha tuone zawadi yenyewe.
Hapa nimemaliza, nikichukua tu jibu na kwenda kuenjoy.
Jibu eh? Sogea nikupe jibu lako.
Uko single?
Taratibu, relax, sina haraka. Zawadi yako kwanza nzuri, nimeipenda.
Sasa mkubwa kama
Hata wewe vile vile ni handsome, unavutia. Mwanamke yoyote atakaye kuona lazima apagawe na wewe. Wala hata usiwaze. Jinsi ulivyo handsome hivi, mimi nakukukataa mtaani.
kweli.
Kumbe wewe mshenzi eh?
Sikupendi, sikutaki.
Una akili kweli wewe? Nakuuliza, una akili wewe? Yaani mimi kwa zangu nilionao ukiniangalia juu mpaka chini, kunipia biskuti mdanganyie mtoto eh? Kweli hapo umekwama. Mimi sio mrahisi kama unavyodhani, mshenzi wewe.
Kwenda huko naenda kula mwenyewe.
Na kwa taarifa yako nakwambiaje, na huu mwaka kweli ni chao. Kwa taarifa yako sasa nikwambie, wewe mshenzi kweli. Unakuja mimi unadanganyia eti biskuti zawadi. Kwa zawadi gani hiyo? Eh? Zawadi ya mtoto. Wewe mshenzi kabisa wewe. Jamani, Mungu wa. Na wewe kilichokuaisha hapo ni nini?
Dada, najua unafahamu uwepo wangu mimi kuwa hapa. Uwepo wangu kuwa hapa kwa ajili yako. Wewe ni mzuri sana kiasi kwamba uzuri wako huwezi kufananisha na mtu aina yoyote katika hii nchi. Ninavyozungumza hivi namaanisha ninachokisema umeshakielewa. Nimeshindwa kuvumilia kuishi bila wewe. Nahitaji uwe na mimi, nahitaji uwe mama niwe baba, tujenge familia bora. Kuthibitisha yote, nimekuja na zawadi na imani utaipenda. Unaweza ukaishangaa ukaona kama ni kitu kidogo. Hii ni pipi, alafu sio pipi, ni pipi bomu. Hii pipi ni tamu sana, na utamu uliopo kwenye hii pipi na imani utaupata kwangu ukikubali kuwa na mimi.
Okay. Zawadi yenye ladha nzuri kama wewe. Nimeipenda. Sogea, mbona una wasiwasi sana? Rudi nyuma kidogo. Ah, unataka jibu langu? Eti eh? Ila wewe ni handsome.
Mama, wanawake wengine.
Sasa sikia nikwambie, si umejifanya mjanja eh? Umenyanyuka umekimbia. Yaani huu mwaka kia Mungu na wa mtu naenda jela huu mwaka. Si mnajifanya nyewe vidume hasa. Mnajua kila demu anayepita mnajua ni kudandia tu. Mnahisi hizi ni daladala za baskeli kila mtu anaipanda, si ndio hivyo? Nasemaje? Nasemaje? Mtawanyoosha wapuzi nyie. Shenzi kabisa. Ara.
Wendo wangu my baby,
Karibu.
Mbona uniangalia vibaya sana? Una shida gani?
Kwani umenionea nini?
Macho. Sikia basi, sijaja kubwabwaja. Nataka nyanya, kitunguu, pilipili na hoho.
Sasa vitu kama hivyo vya kuchukua vitu vya kawaida kabisa hivyo ndio vya kukaona ni chamba chamba. Mimi unanijua mimi na stress gani sasa hivi?
Mkwenda huko kwa genge gani ulionao mpaka kwanza kuzungumza?
Wewe mtaa mzima huu nyumba yenye genge ni ipi kama sio hii?
Hey.
Hemu angalia mtaa mzima nyumba yenye genge ni ipi kama sio hii?
Nipo kwenye genge
Kama na kwenu usingeweka genge sasa. Hem, chukua vitu unavyochukua haraka haraka uondoke.
bwana yenyewe. Hey! Mbona genge? Bwana eh. Naomba uniwekee nyanya mimi niondoke.
Hebu ngoja nikupe vitu vyako uondoke na usichukue mafungu yoyote.
Nipe mfuko.
Na usichukue mafungu yote, maana ukichukua mafungu yote sasa mimi nitauza nini?
Ndio nakwambia ongeza mtaji kama kuongea.
Usichukue mafungu yote, ukichukua yote utauza nini?
Ni zenyewe unavyoongea, mdomo huo umekuchomoka. Ila kuongeza mtaji ah. Pilipili zenyewe zimenyooka, ukaongeza mtaji wa pilipili.
Hivi wewe unanitaka nini mimi? Eh? Au unanitaka nijiue afu nikimbie? Toka.
Naondoka baba yako. Mwangalie, naondoka. Ah,
Watu wengine bwana, kazi zenyewe ndo kama hivi, hata kama sijasoma kuharibiana siku.
Ila kaka, nimekula miogo na maandazi na sambusa, aliniambia nimpelekee demu wake. Nimeisha leo. Ndio huyo hapo naye kafika. Vipi?
Uko sio?
Kwema?
Kwema hapa.
Kwema?
Hamna ukwema wote mdogo wangu.
Unasema?
Mwanamke anaruka judo, yani kanipiga kichwa.
Si nilikwambia achana na swala ya wanawake wewe.
Yani mwanamke amepiga kichwa hivi kama Ronaldo, yani JT sio JT, yani mdogo wangu yani.
Tena usinihusishe kwenye hayo mambo yako. Nikwambia achana na wanawake.
Mdogo wangu sikiliza sasa nikwambie. Yaani nilivyofika kwa yule demu, nimemueleza kila kitu mwanzo A to Z, sijui ni nini. Kasongo katoka hapa kaenda huku, yani matokeo yake siamini kabisa.
Why? Why?
Kanipiga kichwa.
Why?
Wewe kalia hizo waya. Kanipiga kichwa sijui kama Ronaldo anaruka anafunga goli, yani hata sielewi mdogo wangu.
Why? Why?
Hivi kwanza ile hela wewe hela, maana mimi nashindwa kuelewa. Sikuelewi na wewe mdogo wangu.
Why?
Ile